Na msingi tu ni neno mapenzi. Wanashairi wanasema nini kuhusiana na mapenzi, Cleva?
Wanajitia kitanzi, vijana wengi wanapigana, wanachuo wanadungana visu, na mimi leo naongea na kijana ambaye ameachwa. Sijui iwapo ni sahihi kumwita mpenzi, maana tayari ashakatika mapenzi. Kilicho mbele yako ni kitanzi, moyo umeshakufa ganzi. Tatizo kubwa la vijana, mnapenda sana maini badala ya nyama. Mvulana unamng'ang'ania msichana huku unaupuuza ushauri wa mama. Nilikuonya uchunge sana moyo wako, ila ukanipuuza na kufuata hisia zako, ukamfuata yeye na kutuacha sisi marafiki zako, nasi tukakuacha uambatane na mpenzi wako. Mlilishana vitamu bila kujali maneno ya watu, vichochoroni pamoja mlikamatana papata, mlitumiana jumbe makopakopa ya love tu, ukamwacha Mungu na kumwabudu shemeji yetu. Kifuani pake ulijilaza kama mtoto, kampuni ya maziwa ukaimiliki kitoto, ndizi na maini ulikula vingali moto, leo yamekukuta unalia kama mtoto. Yuko wapi yule mpenzi wako, yule aliyefanya uchafue mwili wako? Maskini unataka kuukatiza uhai wako, kisa na maana huoni tena thamani yako. Kujitia kitanzi sio suluhisho. Chukua maumivu yako, jitwike kama funzo. Duniani mapenzi yatasalia tu kama fumbo, ukiondoka moyoni mwenzio anaziba pengo. La msingi ni kuheshimu uamuzi wake. Kama mkondo wa maji, mwache aende zake. Kama vile njiwa, mwache apuruka aende zake. Akirudi kwako ni wako, asiporudi hakuwa wako. Ukimpenda mwache aende. Cleva Mjomba, Bakora ya Jamii.
Naam, asante sana Cleva. Nirejee kwake daktari, ushairi mzuri kabisa, akanikumbusha kile kitabu au riwaya ya Ahmed Utengano, wakati ambapo Khadija ambaye alikuwa mhusika mkuu katika riwaya hii ya Utengano akasema ya kwamba ana mambo mengi ambayo anachukia. La kwanza, anamchukia mwanaume. Anamchukia mwanaume kwa sababu mwanamke amewekwa mbele, lakini hajui amewekwa mbele na nani. Ahmed alikuwa analenga nini?